Siku ya Jumamosi wakaniambia hivi tuondoke tukacheze mpira. Tulivyomaliza kucheza mpira wakasema hivi njoo huku tukamwangalie mbwa mara moja. Tulivyoenda kumwangalia mbwa wakanivuta, wakaanza eti kusema hivi, wakanikamata. Walivyonikamata wakanivua nguo ndo wakaanza kunibaka. Siku ilikuwa siku ya Jumatatu naenda shule, nilivyoenda shule nikakutana nao njiani, wakasema hivi njoo huku mara moja. Walivyonikamata ndo wakanipeleka huko tukacheza, wakanirudisha kule tena, wakaanza wakanibaka, wakanirudisha.
Ilikuwa majira ya asubuhi, mtoto akatoka nyumbani akasema mama naenda kucheza. Alivyotoka kwenda kucheza, muda ukazidi kwenda, mtoto simuoni. Babake akarudi akaniuliza mtoto yuko wapi? Nikamwambia mtoto katoka nje hapo mara moja kucheza, ila kuna muda umepita simuoni. Babake akatoka nje kumtafuta, hakuweza kumuona. Mimi mida ya saa 6 nikiwa naelekea kanisani, mama mmoja akaniita akaniambia, Mapati, naomba umtafute mtoto wako na umuonye mtoto wako. Mazingira ambayo anakuwa anatoka ni mazingira mabaya hatarishi, na watu ambao wanakuwa wanaongozana nao wanakuwa ni wakubwa ambao wamemzidi umri. Nikamwambia sawa, asante nashukuru. Ilipofika jioni nikamuuliza mtoto, we Pati ulikuwa wapi? Kanambia mama, kuna mtoto mmoja anaitwa Eliki na mwingine anaitwa Fredi. Walinichukua wakasema twende tukatafute mbwa, wakanipeleka korongoni wakanibaka. Kamuuliza mtoto, kwa nini hukuja kusema? Akanambia waliniambia nikisema kwako watanichapa. Mimi nikamwambia sawa, nikaendelea kuumia kwamba kwa nini mtoto kafanyia hivyo. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nikatoka sasa nikaenda dawati la jinsia ya watoto. Nikaenda kutoa taarifa, wakanambia sawa, ila leo hawajafungua, njoo siku ya Jumatatu. Ilipofika siku ya Jumatatu nikaenda, wakanipa PF3, nikaenda kumpima mtoto hospitali. Baada ya kumpima mtoto hospitali, wakanambia ushukuru Mungu mtoto wako hajaumia sana. Maombi yangu kikubwa, nataka mtoto wangu asaidiwe, kwa sababu likijirudia ili jambo mtoto wangu anaweza akaumizwa, kwa sababu kama hivyo alivyofanywa mara mbili, akirudiwa tena anaweza akaharibiwa akawa yuko tofauti. Naomba msaada sana, hii hali isijirudie tena.